Alikumbuka? Ndoto letu, somo letu tunasomaje? Ndoto eh? Aha. Ndoto umejifunza eh? Wangapi wameambulia hata kidogo asubuhi? Wale walio haya asubuhi. Wangapi wameli hata senti 5 tu? Kabla sijaendelea nataka nifundishe kidogo alafu nizingie ndoto, nizichambue hata 15 15 hivi nizizungumzie. Wangapi wameambulia hata kidogo maana ya ndoto? Maambulia wachache sana. Inaonekana hili somo lijaeleweka. Mathayo, andika. Wale ambao ndio mnaanza somo letu ndio hilo hapo. Mathayo 13. Mutanisamee wale ambao hamkuwahi. Nikisema nirudi nilikotoka, sintafika hata robo somo. Somo langu nimelichota kidogo, ndio maana neno nimeliweka kwenye karatasi hapo, kwa sababu nikisema nisome kwenye daftari langu ni refu, nimeliandika na kumbuka nalifundisha mwaka kwa mwaka, kwa sababu nakuwa na washirika wapya. Kwa hiyo nimechota vichache nikaviweka kwenye karatasi ambavyo natamani nikuachie. Sasa utaelewa tu wewe uliyechelewa kanisani. Twende sasa Mathayo 13, ndipo tulipoachana hapo. Tuanzie hapo. Naanza Mathayo 13, tuendelee 14. Nasoma. Akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana, yaani mambo ya Mungu yamefanana na mtu aliyepanda mbegu katika konde lake au katika shamba lake. Konde ni shamba au nyika. Kae ndicho anachokisema Yesu hapo. Baada ya hapo, alafu amepanda mbegu njema katika konde lake. Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Baadaye majani ya ngano yalimea na kuzaa, yakaonekana na magugu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunapoishi hapa duniani, kama nilivyosema, nisaidie kitabu cha Tenzi za Roni. Tunapoishi, nisaidie tenzi nani? Oh, samahani mchungaji. Naomba nisikilize, wewe uliyechelewa utanielewa tu, kwa sababu tuna maombi, tutaingia kwenye maombi baadaye. Kwa hiyo usikilize sana kwa makini. Tunapoishi hapa duniani, asante mama, asante. Tunapoishi hapa duniani, maisha yetu yako sehemu mbili. Maisha yetu yako sehemu mbili. Naomba unisamehe sana fundi, nimekusumbua. Jamani, niliomba nisimame hapa kwa sababu ninafundisha. Kwa hiyo siku nyingine nikija hapa nikikaa kule sishangae. Mimi ni mhubiri wa mikutano. Lakini leo nimekirimia kufundisha tu, sio kuhubiri. Kwa hiyo namshukuru Mungu, amenipa kuchunga, amenipa kufundisha, amenipa kuhubiri. Leo ni siku ya kuhubiri na kufundisha. Kwa hiyo karibu tufuatane na mimi. Amina. Tunapoishi hapa duniani, maisha yetu yako sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza inayoonekana kwa nje inaitwa mwili. Sehemu ya pili isiyoonekana inayoitwa rohoni. Maisha yetu ya mwilini yanatengenezwa rohoni. Mafanikio yetu yanatengenezwa rohoni. Kufeli kwetu Kunatengenezwa rohoni. Magonjwa mengi yanatengenezwa rohoni. Kwa hiyo maisha ya rohoni hayawezekani kuonekana ya rohoni mpaka yatengenezwe, yakimaliza kutengenezwa yapelekwe mwilini. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kwa hiyo Mungu kwa asili yake ni mwema. Mungu kwa asili yake anatuwazia mema. Mungu kwa asili yake anapenda ubarikiwe, anapenda uwe na afya njema, anapenda uhakikishe unakula vizuri, anapenda uwe na nyumba nzuri, anapenda anapokuona anafurahi kwamba mwanangu anapendeza, mwanangu ananitumikia, mwanangu ananiabudu, mwanangu ananitolea, mwanangu anafanya hivi. Mungu anafurahi. Siku moja kulikuwa na kikao mbinguni. Kwenye kile kikao Mungu alikuwa ameitisha viumbe vyake vya kiroho, akawa anazungumza na jinsi anavyofurahi mambo kadhaa duniani. Wakati Mungu anafurahi na kikao chake, alikuwepo Roho Mtakatifu, alikuwepo Yesu, walikuwepo na malaika wengi wako pale mbinguni wanamsikiliza Mungu anavyoelezea duniani, anavyofurahia uumbaji wake. Wakiwa kwenye kikao kile, ghafla Mungu anamuona shetani naye kwenye kile kikao, kwa sababu katika Agano la Kale alikuwa na nafasi ya kwenda kwenye kikao kama kiumbe, yuko pale. Baadaye Mungu akamuuliza, umetoka wapi? Akasema nimetoka duniani. Akamuuliza, wakati ukiwa duniani kuna mtu mmoja umemwona anaitwa Ayubu, hukumuona? Akasema, oh, nimemkuta Mbagala, nimemkuta pale HGC Mbagala. Ulimuonaje? Kwa kweli yule mtu ni mwimbaji, ni muombaji, ni mtoaji, ni mtumishi, anaendelea vizuri, na kwa kweli nimeona umembariki. Akamwambia, oh, kumbe umemwona alivyo mwaminifu anavyonicha Mungu umemwona Haya, sawa. Akasema, lakini sikiliza, wewe si wa haki, wewe ni wa haki, nipe ruhusa nikamwingie. Mungu akasema, unamtaka ukamwingie? Sasa nikuulize, alimuingia kama Roho Mtakatifu? Alimuingia kama pepo? Alimuingia? Nikuulize swali, Ayubu alijua? Alijua? Hakujua? Wewe unayapitia, unajua chanzo chako, unayajua? Hivyo ndivyo tunavyoishi. Tunaishi katika roho na tunaishi katika mwili. Kwa hiyo walipoyapika mle rohoni, wakakaa wakayapika wakayapika wakayapika, ikafika wakati wa kuyatekeleza, Mungu akamwambia nenda. Sasa Mungu hakutuacha hivi hivi. Mungu kwa neema yake huwa analeta taarifa. Unapokuwa ni mshirika mzuri, umejaa roho, mwana maombi, usiyejichanganya, usiyejichafua, usiyejiharishia, usiyejitapikia, ambaye maisha yako sio kama bata. Unapokuwa maisha vizuri, Mungu anakupa taarifa, anakuambia mwanangu, ukaa unajua umelala, unakoroma usiku ule ulipolala, anakutembelea. Akikutembelea anakupa taarifa ya kwamba kuna jambo linakuja, jipange. Hakulazimishi kumwelewa, hakupigi fimbo, hafanyi nini. Mungu amemaliza kazi ya kukupa taarifa. Unanielewa? Unanielewa? Ndo tunazopuzia. Unaniona? Sasa Ndicho Yesu anachokisema kwamba Mungu hupanda mbegu njema katika maisha yetu, lakini anapopanda mbegu njema, shetani naye halali. Shetani anatutafuta usiku na mchana. Mchungaji ametuambia hivi, tuko kwenye maombi, wewe huonekani. Na lugha aliyotuwekea shetani kwenye midomo yetu, tuko pamoja. Lugha ya kipepo. Nataka kwanza kuhubiri. Roho Mtakatifu nisaidie. Lugha hii imewafunga watu wengi. Sisi wachungaji tunaitisha maombi ni kwa ajili ya usalama wako, ili wakati wote uwe askari aliyefundishwa kupigana vita. Tunataka tuwe na askari, tuwe na washirika wapambanaji wa vita. Wewe tuko pamoja kwenye biashara zako, tuko pamoja. Unamkuta mtu anasuka nywele masaa mawili matatu, tangu asubuhi hajaenda kusuka, ikifika saa 10 anaenda kusuka, nilienda kusuka. Utasuka na kusukwa. Kwa hiyo maisha yetu yanatafutwa, adui anatutafuta, na yeye akishamaliza kazi zake, na yeye anatoa taarifa. Ndipo unapolala unaota unaumwa kichwa, unaota unauma tumbo, unaota mradi wako unakufa, unaota uko darasani, ukiamuka ndoto zingine hizi bwana, nasumbua sumbua tu. Unakaa siku mbili tatu yanakupata. Yesu anasema mtu alipolala, shetani hupanda uharibifu ndani yetu tunapolala. Amen. Ngoja tusome. Andika. Rohoni ni eneo la kiwanda au eneo la uzalishaji. Ukamilishaji wa vitu vilivyotengenezwa kiwandani huwasilishwa mwilini, viwe vya Mungu, viwe vya shetani. Katika kitabu hicho cha Mathayo sura ya 15 hapo, hebu tusogee kidogo. Mathayo 15, Yesu aliendelea na fundisho hilo akasema, Mathayo 15:13, Yesu akasema, akajibu akasema, kila pando asilopanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Shetani hutumia nafasi hiyo ya kupanda mabaya kwenye mili yetu, kwenye ndoa zetu, kwenye familia yetu tunapolala. Kwa hiyo ulimwengu wa roho ndio asili ya mambo yote, yawe mema yawe mabaya. Nilikuwa namwombea mama mmoja ambaye miaka mitatu ananyonyesha mtoto usiku. Kila akilala usiku ananyonyesha mtoto. Akiamuka asubuhi anakuta maziwa yake yamevuja sana. Miaka mitatu. Nilimwombea nikamwambia, haya, toa sindiria. Akatoa. Nasema, mchungaji, usiku nikilala namuona mtoto mzuri mchungaji, nampataje yule? Usiku tunalala naye, usiku namnyonyesha, mzuri mchungaji, mchungaji, mtoto mzuri. Yani yule mtoto mchungaji, niombee siku moja nimpate. Nikamwambia, unasemaje? Yaani wewe ukilala usiku na watu unanyonyesha mtoto. Asema nikiamuka nakuta kitanda chote pale nilipolala pamelowana kweli kabisa, maziwa yanatoka. Nikasema hebu toa hilo ziwa.
Akalitoa. Kamua, kukamua hayo. Nikamwambia, sawa, funika mama. Una miaka mingapi? Miaka 3. Umetokea wapi? Nimetoka Dodoma. Uliwahi kumwambia mchungaji wako? Nilikuwa namuogopa. Sasa umepata faida. Okay. Sasa sikiliza. Wewe una jini la mtoto. Kwa hiyo linakuja usiku linanyonya. Hebu fumba macho. Tulipoanza kuomba, acha, ilikuwa kazi. Na wengi tunaota ndoto za uharibifu, tunaachana nazo, tunazipuzia. Miaka 3 unaota unanyonyesha. Miaka 3 unaota unalala na mwanaume, umekaa kanisani, unalala na mwanamke, umekaa kanisani, husemi wewe ni baba, husemi naogopa nikimwambia mchungaji, mchungaji mwenyewe mwanamke, nikimwambia wana mwanamke nalala naye usiku, ataniambia wewe kahaba au na nenda ukafunguliwe. Wako hapa, mko hapa. Sasa anasema, kwa hiyo ndoto ndiyo eneo Mungu hulitumia kutengeneza maisha ya mtu, na ndoto ndiyo eneo shetani anatumia kuharibu maisha ya mtu. Hebu tuangalie kisa kimoja katika kitabu kile cha Mwanzo 37. Tutaviona vingi sana hivi. Somo la ndoto. Mwanzo 37. Mwanzo 37. Ndoto. Ninapokufundisha somo hili, naomba baada ya maombi yetu ya leo zifuatilie ndoto zako. Acha kucheza na ndoto zako. Zinaua maisha yako, zinaweza zikainua maisha yako. Katika kitabu kile cha Mwanzo 37 mstari wa 5, Biblia inasema Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikaizunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli waliokuwa wanajua maana ya ndoto, kweli wewe utatumiliki sisi, nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake, kwa maneno yake. Kizazi cha leo hatujali ndoto kwa sababu hakuna elimu ya ndoto. Sasa hebu fikiria, Mungu anazungumza na Yusufu kwa habari ya maisha yake yajayo. Anampasha taarifa, anamuonyesha we umelala, unaota huko ofisini, huko ofisi nzuri, alafu watu wengine wanaripoti kwako. Unaota ndoto umekuwa bosi, unaota ndoto unaendesha gari, unaota ndoto wewe umekuwa nani. Alafu unaamuka unazipuzia ndoto tu, unaziacha kama zilivyo. Wakati mwingine unaanza kuzisema sema kwa watu, najua niliota ndoto, niliota ndoto, tuko kanisani, mimi ndio msaidizi wa mchungaji hapa kanisani, nikaota hiyo ndoto. Na nafikiri wazee wa kanisa watakuacha, wakuchekee tu. Kwa hiyo wewe unataka uanze kuwa karibu na mchungaji, si ndio? Itabidi wakufuatilie sana. Watu wanaota ndoto, Mungu anawapa taarifa ya maisha yajayo, ya mambo yanayokuja, ya mambo yanayowazunguka, ya mambo yaliyoko nyumbani, ya mambo ambayo adui anayafanya. Akiamuka kwa kukosa elimu, anapuzia ndoto.
Unakuta muujiza wako unakupita. Ndoto zinabeba maisha. Unapoacha kuheshimu ndoto, unapoacha kufuatilia ndoto, unaacha kufuatilia maisha yako mwenyewe. Tunaelewana? Mnanielewa? Tuko pamoja? Za Yusufu wewe unazijua, mnazimba sana. Unajua mafanikio ya Yusufu yanatokana na ndoto. Sitaki kukaa sana hapo. Maana yake, andika, madhumuni ya ndoto na maono vinafanana. Ndoto na maono vinafanana. Kuvitofautisha mpaka uwe mtu uliyekomaa kiroho. Kwa hiyo ndoto na maono vinafanana. Kama tulivyosema, ndoto ni kioo cha rohoni. Tofauti yake, ndoto mpaka umelala usingizi, ndoto mpaka ulale. Maono hatukiwa macho, hatukilala. Wapendwa, naomba nisikilize. Nilipokuwa kijana kama wale vijana, nilipokuwa kijana nilikuwa mtanashati. Suruali yangu, yaani ukiangalia upanga wa suruali mpaka shati lake ni hivi. Kwa hiyo nilikuwa mtanashati kanisani, alafu ni kijana nampenda Mungu, ni kijana usimwambie chochote kanisani. Saa 10 niko kanisani, nimeshafungua kanisani, nafagia. Kipindi hicho tunasalia mashuleni, nafagia, nafanya kila. Sasa kanisani nikaanza kuzongwa na wamama waliokuwa wananipenda. Sasa wananiambia, Libe uowe, Libe oa, Libe lazima uoe. Hebu fikiria, mtanashati pasi hiyo hapo, alafu naniambia oa. Nikamwambia mnaniletea upuuzi gani? Taka taka. Kuoa ni kitu gani? Kuoa. Yaani mimi niache kuimba, niache kuomba, niache kufanya kazi ya kanisa, nianze kusumbuka na kuoa? Mtanisamehe. Hayo yakaendelea maisha. Ndiyo yakawa maisha yangu haya. Mtanashati pale kanisani, kijana mtanashati pale kanisani, anaambiwa aoe, amewaambia hawezi kuoa, kama wako mapadri na mimi ni padri. Kwa nikaishi maisha hayo, nikaendelea nayo, 89, 90, 91, 91, nakumbuka 91, nakumbuka mwezi wa 12, nakumbuka mtanashati. Naenda kazini airport. Nimefika pale njia panda airport, sheli hii hapa. Kwa hiyo nikipapita na pakumbuka hadithi yake ya mtanashati. Mule kanisani mlikuwa na dada moja, mlikuwa na wadada wengi kama hapa kwenu. Sasa kwa jinsi nilivyokuwa mtanashati, nikachaguliwa na mchumba. Naambiwa wewe utamuoa fulani. Mwanangu, hebu muoe fulani. Kwa hiyo kila kitu muoe fulani. Hawakulizika, wakaenda kwa mchungaji. Mchungaji, msaidie kijana wako amuoe fulani. Dada mwenyewe mtanashati, akisimama hapa hapa akiimba zile sketi zake, akiimba zinafanya mwa.